Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
White amepoteza mchezo, ulikuwa ni mchezo namna gani na imekuwaje leo Dube Day?
Naam. Kiufupi matokeo sio mazuri, matokeo mabaya, lakini achilia mbali na kupata matokeo ndani ya uwanja, lakini pia performance ya timu ilikuwa chini sana, na sijajua tatizo ni nini mpaka timu inakuwa inacheza kwa kiwango kile pale. Unajua kuna kupoteza alafu kuna kuperform kwa timu, lakini kwangu mimi imeniumiza sana, kwa nini timu performance yake iko chini sana na inazidi kushuka kila itwapo leo. Yaani wachezaji hawaonyeshi kitu gani wanachokitafuta, wanaonyesha kwa matukio kwa matukio. Angalia goli la kwanza tulipofungwa ndo wakaweza kuamka wakaona kwamba tumefungwa, lakini goli la pili tena tunaenda kufungwa tena ndo kabisa wakapotea kabisa. Mimi sijajua kuna kitu gani ambacho kinaweza kikawa kinaendelea, lakini kiufupi tumepoteza kwa sababu timu yetu morali ilikuwa chini na wachezaji hawakuonyesha kitu gani ambacho kilikuwa kinatakiwa.
Kocha Romavic mechi yake kwanza anapoteza.
Naam.
Kuna watu ni kama wameanza kumdisappoint coach na hawamhitaji, wanasema bora ni Angel Gamondi.
Naam. Naam. Ndio.
Upi mtazamo wako?
Kwa kocha mimi siwezi kudauti kwamba kafanya vibaya, lakini kubwa zaidi nalalamikia kabineti pamoja na benchi la ufundi ambalo liliachwa. Kocha sio kitu sana kwa sasa hivi, lakini angalia wale wachezaji wameachwa mikononi mwa meneja wa timu. Unaona, eh? Lakini bado hapo hapo upo uongozi ambao sio kocha tu, lakini uongozi ambao ulikuwa unaweza kwa meneja wale wachezaji na kuweza kuwajua kiundani, wapange yupi, wamtumie yupi, na wamweze kumshauri kocha kwamba tukimtumia huyu itakuwa hivi. Lakini kwangu mimi kwa upande wa kocha hapana, siwezi nikamlaumu kwa sababu bado hajajua chemistry ya wachezaji na hajajua kitu gani kinachoendelea. Angalia timu, mfumo uliopangwa pale, inawezekana labda kwa maelekezo au sio kwa maelekezo, lakini performance ilikuwa ya chini sana, na source ya kushuka ile performance, hata benchi lile la ufundi likiongozwa na manager wa timu halikuonyesha kitu gani kinachotakiwa. Huwezi ukanyanyua hata sababu tulizofanya mbili za kuweza kuingiza Chama na Kennedy Musonda, lakini alikuwa anatakiwa atoke Maxi na mchezaji mwingine ambaye tayari walikuwa wamempoint. Lakini kwenye upande mwingine watu walidauti kwa nini asingetoka Dube au asingetoka Aziz Ki, na kati hao walikuwa na performance yao ilikuwa chini sana, yani uchezaji wao ulikuwa wa chini sana. Hilo nalo liliweza kusababisha katokea kitu kama kile. Lakini moja kwa moja kocha si aliona nini kupitia manager wa timu, akaweza akataka kumtoa Pacome, mashabiki wakapiga kelele, wakaona kweli tunakosea, lakini performance ya Pacome imeonekana vizuri na baadhi ya wachezaji. Lakini kiufupi tumepoteza kwa sababu timu yetu ina morali ya chini sana, bila kupepesa macho. Tuna kiwango cha chini sana, tuna wachezaji professional lakini hawaonyeshi kile professional ambacho wametuzoesha kuonyesha.
Pigwa mbele, walikuwa wanatuangalia kwamba okay, timu yao sasa hivi imeshasogea mbele, hakuna mtu ambaye anaweza kuwalinda, hebu pigeni mipira mirefu. Goli la kwanza of course tunaweza tukamlaumu Baka kwa namna ambavyo alikuwa anamsubiria mwamuzi aamue, wakati mpira kama ule unatoa kwanza nje, alafu unasikilizia mwamuzi atafanyaje. Akifunika basi inakuwa ni advantage kwetu kama ni foul, lakini kama akiacha inakuwa ni kona, bado tunakuwa tuko eneo salama. Lakini umeona ni makosa ya kibinadamu. Beki yoyote duniani anafanya makosa kama yale katika mechi ambazo hautegemei mtu yoyote. Hakuna beki ambaye ni iko imara alafu akakosa kufanya madhambi kama yale. Kwa kwangu mimi namchukulia tu hali ya kibinadamu. Of course watu wengi watamlaumu sana, lakini ni kawaida. Nafikiri kuna namna fulani naye inabidi angalie, wana Yanga tunamtegemea zaidi kwa sababu game ya Azam umeona makosa aliyofanya game hii. Kwa hiyo makosa yakiwa mengi sana, nafikiri hizi timu zinafahamika. Yaani makosa yakishakuwa mengi sana mambo yanakuwa ni mengi, lakini all ni all, sipeleki lawama zangu kwa wachezaji, lakini napeleka pongezi zangu kwa wachezaji kwa sababu mechi iliyopita wametoka kucheza chini ya Gamondi, mechi hii wana kocha mpya. Kwa hiyo kama wewe ni mchezaji, lazima kuna vitu ambavyo si rahisi sana kuvipunguza kwenye akili yako ya ubongo wa mpira kwamba Mwalimu Gamondi alikuwa anataka hivyo, lakini mwalimu mpya. Kwa ndio maana mwalimu mwenyewe alisema anahitaji muda zaidi kwa sababu nataka nipike yale mapishi yangu ya Kijerumani watu waelewe. Kwa hiyo kwangu mimi tupokee tu kama challenge. Mechi tatu tumefungwa. Sidhani kama tutafika au tutaifikia rekodi ya Man City ya kufungwa mechi tano. Naamini tutarudi kwenye ubora wetu hususan katika mechi ambayo tunaenda kule na kucheza na Namungo Ruangwa. Naamini tutaenda vizuri zaidi, mwalimu ataendelea kupata muda zaidi. Hawa ni wachezaji wetu, wamecheza vizuri, pongezi kwao. Kibabage kwangu mimi amecheza vizuri zaidi, japo anabidi aongeze ufanisi wa upigaji cross, lakini amecheza vizuri zaidi. Ukiangalia wachezaji wote wamecheza vizuri zaidi. Ni washukuru na niwapongeze kwa sababu ndio wachezaji hao wametupa raha. Kwa kipindi kama hiki tuendelee kushikamana sisi wanayanga, na naamini wanayanga wengi sasa hivi tumeelimika, tunaelewa mpira. Yaani kila mwanayanga atakwambia mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu tunahitaji apewe muda kwa sababu tunazo mechi tano. Ngoja zimalizike kwanza hizi mechi za kimataifa hizi katika mechi za mzunguko za amini hatua ya makundi, alafu ndio tuje tuulizane mwalimu imekuwaje, amefeli wapi. Lakini mechi ya kwanza huwezi kumhukumu. Manchester United wamebadilisha kocha, umeona? Wameenda kucheza na Ipswich. Ipswich ni timu ndogo kwa Manchester United kiuwekezaji, kihistoria na hata kiukubwa, lakini Ipswich wameweza kupata sare na Manchester United kwa sababu wana mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu mpya siku zote waga na struggle kweli kweli kama hana pre-season. Umeona? Yaani kuingia tu siku sita huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu. Yanga imebadilika. Naamini leo kuna watu hawawezi kutuelewa, ila kesho watatuelewa. Tutakuja kuimba hapa magoli mengi sana. Yaani Yanga hii ambavyo inavyoenda hadi Aucho atakaporejea ama wachezaji watapoendelea kuelewa mfumo huu wa mwalimu, basi furaha itarudi kwa wananchi.